520 zapokea vyakula vya futari kwenye mpango ulioandaliwa na jamii ya Isiolo, yani Isiolo Iftar Initiative mwaka 2024. Akizungumza wakati wa kupeana vyakula hivyo, mwenyekiti wa mpango huo Bi Rukia Wako amesema kwamba walitarajia kulisha familia 5000 lakini wakaweza kufikia asilimia 10 ya malengo yao. Kiasi cha fedha walichotumia ni shilingi milioni 1.3 huku kila nyumba ikitengewa shilingi 2,500 kugharamia vyakula hivyo kwa mujibu wa Bi Rukia.
Sisi kama Isiolo Iftar Initiative ni consortium ambayo tulitoka kwa different grassroots CBOs, women groups, faith-based organization ambayo tulikuja pamoja kujaribu kulisha watu wakati wa iftar. Tulileta idea pamoja na tuliweza kufaulu, at least tunasema tumefaulu alhamdulillah, na tulikuwa na target ya kulisha watu 5000 for this month of Ramadan, but tuliweza kulisha at least 10%, which accounts for 520 household with a budget of 2,500 per household, totaling to 1.3. Tuliweza kusapotiwa na community ya Isiolo ambayo tunasema jazakallah khair. Tuliweza kuchangisha chakula, tuliweza kuchangisha pesa kwa pay bill ambayo tulicreate under the name of Isiolo Iftar Initiative, na tuliweza kuomba wafadhili, tuliweza kucontact business communities na most of them responded very well, na tunasema shukrani kwa community ya Isiolo.
Aidha, ametoa shukrani zake kwa mama kaunti Bi Habiba Galgalo Kura ambaye alifanikisha pakubwa mpango huo kwa kutoa mchango wake.
Shukrani ya pili ni kwa ofisi ya First Lady Habiba Galgalo Kura ambayo aliweza kutusupport, aliweza kutuma amount kwa pay bill yetu, na tuliunganisha hiyo pesa yote. Tulileta a program called Food Caravan ambayo tuliweza kutembea kwa 3 municipal ward kuokota chakula kwa wenye wako na nia ya kupeana. Kuna watu hawana pesa but wako na chakula kwa nyumba na walitupea. Tulipata chakula ambayo inawezalisha like 76 household wakati tulirudisha pamoja na tukapaka.
Hata hivyo, Bi Rukia ameongeza kusema kwamba waligawa vyakula hivyo kwa awamu tatu huku benki ya Absa ikipiga jeki awamu moja.
Ile pesa tulipata kwa paybill, yenye tulipata kwa chakula tulipata, tuliunganisha na tukanunua na chakula tukagawa in phases. Tukagawa the first 100 phase, misikiti ya Yellow Camp, tukagawa the second 170 phase 2, tukagawa hapa Wakfi, na phase 3 tuligawa 40 ambayo tulisapotiwa na Absa Bank na tuligawa juzi just 2-3 days ago. Leo ndo tuligawa the highest number 200 household, na tukitoto hiyo yote inafika 520 household.
Kwa upande wake, Nur Sheikh ambaye ni mmoja wa wanachama wa mpango huo amesema kwamba kila nyumba imepewa kilo 25 ya vyakula hivyo ikijumuisha mchele, sukari, majani, tende na mafuta. Sheikh ametoa wito kwa jamii za Isiolo kusaidiana badala ya kutegemea wahisani.
Hii initiative tulileta pamoja kwa sababu ya community yetu walikuwa na mentality ya donor led initiatives. Kila wakati watu wanafikiria donor anawaletea chakula kutoka nje, na sisi ambaye kama community tuko na resource ya kutosha ambaye tunaweza saidia wale ambaye hawajiwezi. Ndio maana tukakuja na something inaitwa Isiolo Iftar Initiative, a consortium of community led organization. Hii initiative inalidiwa na community kwa sababu tulifeel like community wanaweza support another community ili waweze kushikana mikono. Katika harakati tuliweza kufeed watu 520 household katika ile, kwa hiyo kila household tuliweza kupatia chakula kilo 23 ambaye iko inclusive of mchele, sukari, ugali, majani pamoja na mafuta. Wengine pia walibahatika kupata tende katika hiyo package yao. So tunashukuru wale wote ambaye walisimama pamoja na sisi.
Kuweza kusaidia mandugu zetu ambaye hawakuwa na uwezo wa kuweza kufuturu. Tunawashukuru sana wale wote ambao wamesimama pamoja na sisi.
Hayo yakijiri, Bwana Abdikadir Osman ambaye ni mmoja wa wanachama wa mpango huo ametoa wito kwa wahisani kuendelea kutoa michango yao kupiga jeki mpango huo ili kufikia wakazi katika wadi zingine ambazo zimesalia.
Hadi sasa tuliweza kupeana chakula mara nne, chakula ambaye ni ya 520 households, na ile criteria ambayo tulitumia kupeana chakula tuliweza kuidentify houses ambaye wako vulnerable, tukaangalia wazee ambaye ni wanyonge, mayatima, wale wajiwezi na wale katika maisha wako chini sana. Na hii Isiolo iliweza kugawa, hii chakula iliweza kugawa katika wards 10 za wards tatu za Isiolo within a municipality, na hata wengine katika wards zingine pia moja, mbili, tatu wameweza kubahatika katika hii program. Yangu tu ni kusema kwamba bado mahali ambao sasa tuko Waislamu wako wengi sana, tuko na idadi wengi ya Waislamu ambao wako hapa hawajapata chakula ambaye ni wanyonge, na tuko na kama wiki mbili, wiki siku 10 za mwisho za Ramadhan, na hii mpango inaendelea, tunaendelea nao mpaka siku za mwisho. Tunawaomba Waislamu, bado tujafunga mkono wetu, mkono bado iko wazi, muweze kutusaidia wale wako mbali, wako Nairobi na sehemu zingine zote ambaye ni Waislamu, muweze kutusaidia through our paybill number ambaye tutaweza kushare ili tuweze kusaidia Waislamu ambaye bado wamebaki, ambaye wako wengi, ili at least tuweze tuwe na some good percentage, 50% ya kuweza kusaidia Waislamu katika Isiolo.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kuburudisha.